Praise God, hallelujah. Ndio maana Mungu anasema nitafuteni. Hata kwa nini? Madamu na nini? Napatikana. Why? Anafahamu utafika sehemu kwenye hilo unalopitia, utafika mwisho. Ukifika mwisho, wala huhitaji Paulo aje akuhubirie, hauhitaji Agape aje akuhubirie, hauhitaji mzee Mwaigomole aje akuhubirie. Unasema tu mwenyewe, jamani, naombeni namba ya mzee Mwaigomole, yule mzee nilisikia ameokoka, nitafuteni namba yake. Praise God, hallelujah. Utamtafuta mwenyewe. Praise God, hallelujah. Are we together? Remember in the days of Jesus Christ, praise God, hallelujah. Those days, nasema, yule mwanamama aliyekuwa akitokwa na damu miaka 12, oh my God, praise God. He was tired. Hakusubiri, praise God, hallelujah, foleni, praise God, hakusubiri protocol, praise God. Akasema no, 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 nitakwenda mwenyewe pale na nitamshika Yesu. Praise God, hallelujah. Are we together? Because of tiredness. Nakwambia mtu ambaye amechoka huwa hazuiliki. Praise God, hallelujah. Are we together? Fanyaje? Huwa hazuiliki. Huwezi kumzuia. Kwa sababu mabadiliko yake yeye yanakuja tu pana. Kwa nini? Amechoka. Sababu yule mwanamama akaona kundi la watu, akajua hapa kuna protocol. Praise God, hallelujah. Kuna kina Simoni, si kuna kina Petro, si wakina nani, si wamekaa mzunguka Yesu. Praise God, hallelujah. Akasema no, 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 no. Hii mimi sitafuata njia yao. Praise God, hallelujah. Nitafanya kila njia ninayoweza na ulinzi aliyokuwa nao. Praise God, hallelujah. Because I'm so tired in this situation. Praise God, hallelujah. This situation I'm tired. Now enough is enough. I'm going, oh my God, I'm going to touch Jesus. I'm going to do what? To touch Jesus because I'm tired. Alifahamu angemwambia Petro, Petro angesema bwana mzee sasa hawezi kuona, tuko na watu wengi. Praise God, hallelujah. Anajua angemwambia Yohana, Yohana akasema bwana mzee sasa yuko busy. Akasema no, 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 no. Hawa mambo wanaopitia hawa wanafunzi wa Yesu hawayajui. Oh my God, praise God, hallelujah. Haya magumu wanaopitia, the disciples of Jesus, they don't know what they're passing through. Praise God, hallelujah. Hata watu wengine, maana Yesu wakati ule mwanamke anamshika pindo lake la nguo. Praise God. Kulikuwa na watu wengi sana. Sio wala sema kwamba wanafunzi walikuwa ni wengi. Alikuwa tembea na kundi la watu. Mbali na wale 12 wapo wengine waliompokea Kristo. Praise God. Waitembea au together. Kwa ilikuwa sio rahisi. Yule mwanamke alikuwa anatoka na damu miaka 12 kumshika Yesu. Sio rahisi. Are we together? Lakini tiredness make her to change. Kuchoka ndo kulimfanya amguse Yesu. Kama is enough. Is enough. Is enough. Praise hallelujah. Kuendelea kubreathe, pray non stop. Is enough. Praise hallelujah. I'm going to touch Messiah because I'm so tired. Praise hallelujah. Nobody knows your situation. Praise God, hallelujah. Are we together? So tiredness can make you to change. Tiredness. If you're not tired, there's no way even hata ukiwa zini ukaacha uzinzi. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Hata mimi nilivyokuwa nakunywa pombe hakuna bali nihubiria acha pombe. Lakini siku nikaona nimekunywa, nimelewa, nimelala nje siku ya Jumapili, alafu watu wanapita na kwenda kanisani, wanarudi, mimi niko pale. Nashtuka hivi sana nasema, ina majirani wote wamepita, wameona mimi nimelala hapa nje. Nikasema no, now I'm tired. I can't drink alcohol anymore. Praise God, hallelujah. So it's only tiredness can make you to change. No matter how many times I can preach to you, but if you're tired because of the situation, it's very hard to change. Ni kazi kubadilika. Mtu anapata mabadiliko anapokuwa tu amefika mwisho. Anafanyaje? Amefika mwisho. Praise God, hallelujah. Yule mwanamama alikuwa anatoka damu miaka 12, alifika mwisho. Ndio maana healing ikaja kwenye maisha yake. Praise God, hallelujah. Are we together? He pushed them. Touch Jesus. Praise God, hallelujah. Mpaka Yesu akasense. Akafanyaje? Are we together? Kwamba nguvu imemtoka. Praise. It was not easy. Are we together? There's no way the power of God can operate in you and remain in you if you're not tired.
That's why you see many people, you're praying for them, they're going to sin against God again. You're praying for them, sin against God again, praying for them. You preach them, stop sin, don't sin against God, live your life. They're doing it again, they're doing it again. Praise God. Because inside of their heart, they are not tired. If you are tired, there's no way even your body can drive you. Praise. There's no way your body can drive if you're not tired. Praise God. Hallelujah. Mwili hauna mamlaka wa kuanza kumsumbua mtu ambaye kachoka. Are we together? Are we together? Kuna watu wengi even in this church wameacha pombe bila kuhubiriwa. Is it true? Hakuna aliyehubiria. Ikasema now me to be a drunk. From today I will never drink anymore. Praise God, hallelujah. Are we together? Ndio maana katika kanisa unakuta tunahangaika na watu ambao hawajafika nini? Hawajafika mwisho. Kama mtu hajafika mwisho, hata umwambie nini, hata umhubirie vipi, hawezi kubadilika. Hajafika nini? Mwisho. Praise God. Mtu ambaye hajafika mwisho, hata ukimleta hapa mbele amwimbie Mungu prayer, bado atawaza mataifani. Are we together? Hawezi kutulia. Kwa sababu nini? Hajafika nini? Hajafika mwisho. Lakini mtu aliyefika mwisho, prayer, akipata nafasi ya kukaa mbele za Mungu, oh my God, hawezi kumtoa. Praise God, hallelujah. You can clap again to Jesus. So it's only tiredness can make you to change. And if you change, praise God. Wasema, it's very easy to stay in the presence of God kama ukiwa umechoshwa na unaopitia. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Praise God, hallelujah. It's very easy to be au kukaa rahani, praise, au kutoka kwenye sehemu uliyokuwa nayo, kwenye matatizo uliyokuwa nayo kama umechoka. Lakini it's very hard mtu kutoka kwenye situation uliyokuwa nayo kama hujafanyeje? Haujachoka. And there's no way you can be genuine, praise the Lord, kwenye good character kama haukuchoshwa na bad character. Kama ulichoshwa na bad character, pray, it's very easy the good character to appear in you or to dwell in your heart. Praise the Hallelujah. Are we together? Na pia it will be very easy you to maintain the character. Lakini hata kama Yesu akiachia tabia nzuri leo ndani yako, kama haukuchoshwa na tabia mbaya, you will continue to do it. Praise God, hallelujah. Are we together? Tiredness make us to change. And there's no way you can change genuine if you're not tired genuine. Lazima kuwe na uasilia wa kuchoshwa na magonjwa uliyokuwa nayo. Lazima kuwe na uasilia, praise the Lord, you are nini wa kuchoshwa, praise the Lord, na mapito uliyokuwa nayo. Lakini kama mapito uliyokuwa nayo haujachoshwa nayo, it's very hard you to change. Ndio maana asilimia kubwa kwenye maisha ya ndoa, praise the Lord, watu ambao walipita kwenye mateso katika mahusiano, akimpata mtu sahihi anakuwa na discipline. Are we together? Lakini mtu ambaye hakupita kwenye mateso kwenye relation yuko, hata ukimpa mtu sahihi sahihi, praise the Lord, anasema tu hata nikikuacha sitapata mwingine. Easy. Are we together? Very easy. Kwa sababu gani? Alikotoka afanyeje? Hakuchoka bado. Praise God, hallelujah. Kwa hata akiingia kwenye ndoa, are we together? Kuwa na discipline is very hard. Ndio maana it's very easy even to leave you. Ndio, me I'm going. Nikwambia you change your character. Atakwambia hivi, kama tabia yangu mbaya basi nifukuze. Lakini mtu ambaye mahali alikotoka alikuwa amechoshwa, praise God, hallelujah, anamuona Mungu akikuona wewe mume wake, praise God, are we together? Anasema oh my God, thank you God for this good husband. Hata ufanye nini, anasema oh my God, huyu ndio wa mwisho. Baba kila kitu baba, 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 kila kitu baba. Kwa sababu anafahamu kabisa kwamba nisije nikatoka hapa, praise God, kumpata mwingine kama huyu is very hard. Praise God, hallelujah.
Lakini yule ambaye hakuchoka, oh my God, kila anakutishia tu, mimi ukinipiga kibao naondoka. Hey, lakini mtu ambaye alichoshwa alikotoka, praise God, anasema yani hapa ukinipiga kibao, yani hapa siondoki. Hapa nimefika. Utaondoka wewe, utaniacha mimi humu ndani. Sifanyeje? Siondoki. Kwa sababu anafahamu kuna hali ya situation ya mahusiano ambayo alipitia, praise God, mpaka alikuwa afanyeje? Amekata tamaa. Kwa alipoona umekuja mtu sahihi kwenye maisha yake, praise God, hallelujah, na umetake action, sasa hivi nitaolewa mimi siolewi tena. Alafu umemchukua, umekaa umemuoa, umekaa ndani, anasema ehe, yani hapo huyu baba nitamheshimu baba. Huyu baba atakachosema mimi nitakubali, kwa sababu hapa sitoki, nimefika mwisho. Praise God. That's what I'm telling you. Tiredness make people to do what? To change. Are we together? If you're tired, it's very easy to change. Even katika mahusiano ya wewe na Mungu, praise God, unaweza kuendelea kuishi maisha ya kumpendeza Mungu kama ulikuwa umechoshwa na situation uliokuwa nayo. Lakini kama kuchoshwa, it's very hard, praise God, to see Jesus, praise God. It's very hard to maintain the body of Christ Jesus, praise God. It's very hard to maintain the Spirit of God kwa sababu haujachoshwa. Lakini mtu amechoshwa anasema, I don't need anything in my life. I need Jesus in my life. Praise hallelujah. Kwa sababu kuna mahali alikuwa ametoka, praise hallelujah. Alipita akachoshwa. Akasema now I'm tired. I turn back to God. Huyu mtu ambaye amechoshwa na mapito, amechoshwa na kufanya maovu, hauhitaji kumhubiria kwa habari ya utakatifu. Praise God. Habari ya utakatifu inakuja automatically. Praise God, hallelujah. Bila hata mtu kumhubiria, praise God. Maana nafahamu kwamba nilikotoka, I was doing evil things. I was tired of doing evil things. So now I choose to live a holy life. That's why it's very hard many Christians to maintain their holiness kwa sababu hawakuchoshwa na maovu kulikotoka. Kwa kama hawakuchoshwa na maovu kulikotoka, it's very hard to maintain the holiness. You will maintain the holiness, praise God, hallelujah, pale tu ulipokuwa umetoka, umechoshwa na kufanya uovu. Kwa baada ya kuchoshwa na kufanya uovu, my life I will live for Jesus. Are we together? My life I will live what? For Jesus. There will come many men, praise hallelujah, kukudanganya kwa kila aina ya sela, lakini they will never touch you kwa sababu you know where you are coming from. Lakini kama ukuchoka, atakuja huyu mwingine atasema, nataka nije nyumbani nikusalimie, nikusalimie. Kuja mwingine tena, oh nini, bwana mimi bwana samani bwana mimi, oh ndugu yangu najua uko wewe mtu kama wewe unajua kabila hatuwezi kuwa wote, tayari kashatembea na wewe hapo. Mama anasema sio kabila hili sio zuri bla bla bla, tayari kasema nini? Unabaki tu yani mimi nifikiri mtu ni kweli, yani Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, praise God, hallelujah. Lakini bado kwa sababu hujachoshwa, atakuja mwingine the same tena in another nini? Another way. Lakini kama ulikuwa umechoka, praise God, hallelujah, hakuna mwanaume anayeweza kudanganya wewe to cheat Jesus, praise God, hallelujah. There's no way you can cheat Jesus kama ulikuwa umechoshwa na kufanya uovu. Are we together? There's no way you can fail to maintain the holy life kama ulikuwa afanyaje, umechoka nini? Na uovu. Hakuna namna unaweza kutunza utakatifu kama ulikuwa haujachoshwa na uovu. Ila kama ulichoshwa na uovu, it's very easy to maintain the holiness. So tiredness make us to change completely. Tiredness make us to have a best relation with Jesus. Praise God, hallelujah. Hauwezi kujua kwamba Yesu ni msaada wako kama kwenye matatizo uliyokuwa nayo ndugu alikusaidia. Praise God, hallelujah. Are we together? Lakini mtu ambaye kwenye shida aliyokuwa nayo, praise God, ndugu alimkataa, praise God, hallelujah. Rafiki alimkataa, praise God. Mke alimkimbia, praise God, hallelujah. Lakini Yesu akaingilia kati, oh my God, praise God. Huyu mtu hawezi kumtoa kwa Yesu, praise God. Maana fahamu Yesu ndiye nini? Msaada wangu. Kwa sababu alilia kwa ndugu hakupata msaada. Are we together? Alilia kwa ndugu jamaa na marafiki hakupata msaada. Akalia kwa baba kwa akapata msaada. Na mke aliyekuwa naye akafanyaje?
Akamkimbia. Mpaka nafika sema, now I'm alone. I'm alone. Now I'm alone. I'm alone. Now I'm alone. Praise God. Praise God. I'm so tired. Let me turn back to God. Praise God. Hallelujah. Turn back what? To God. Kama nimejua kumbe ndugu wa kweli ni Kristo peke yake. Praise God. Amefahamu because of tiredness. Praise God. Because of rejection, because of the pain, because of crying a lot. Praise God. Kwa sababu ya watu waliokuwa wakiwategemea, hawafanyaje? Hawakumsaidia. That's I say, there's no way you can know the value of Jesus Christ, praise God, if you're not what?